Haleluya, wana wa Mungu, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa kuwa tena mbele yenu kwa sababu ya neema yake na huruma yake, ndiyo maana niko mbele zenu. Ndugu yangu, nataka tuongee habari za wokovu, habari za neema, habari za Yesu Kristo. Na kabla hatujaenda, ngoja na tualike uwepo wa Mungu. Na kushukuru Yesu Kristo, asante maana umetujalia neema. Tumepata kuona uwepo wako, ndio maana tumeamka, ndio maana tumeshinda, ndio maana tupo mpaka sasa. Bwana, tizama neno mbele yetu, uwe mnenaji na utufungue masikio ya kiroho tupate kukusikia na kuelewa neno lako. Roho Mtakatifu, tuombee, utusaidie kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amena. Ndugu yangu, neno la leo nimelipatia kichwa kinasema wokovu ni kitu muhimu sana. Wokovu ni muhimu sana kuliko huduma. Wokovu ni muhimu sana kuliko huduma. Na tutasoma fungo letu ambalo litabeba neno la leo katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 ya Waebrania na mstari ule wa 3. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sisi je, tutapataje kupona tukiupuuza wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliomsikia? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kuna swali, sisi je, tutapataje kupona tukiupuuza wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tukiupuuza wokovu mkuu namna hii? Kiswahili kingine, tutapataje kupona tusipouthamini, tusipoujali? Kulingana na Kiswahili gani kimeandikwa kwenye Biblia yako? Watu wengi wameupuuza wokovu huu mkuu. Watu wengi wanaupuuza, watu wengi hawajali wokovu. Wanajali karama zao na huduma zao kuliko wokovu. Watumishi wengi kwa karama zote tano unazozijua, huduma tano, karama tano na huduma zote unazozijua wewe, lengo ni moja, ni wokovu. Wokovu tu ndio unabeba karama zote. Ni kwa sababu watu waokolewe. Unabii ni kwa sababu ya watu waokolewe. Mitume ni kwa sababu ya watu waokolewe. Wainjilisti ni sababu watu waokolewe. Walimu ni kwa sababu watu waokolewe. Wachungaji ni kwa sababu ya watu waokolewe. Huduma zote unazozijua ni kwa sababu watu waokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi je, tutawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yesu Kristo alipokuwa anatenda miujiza, akiponya mtu, alikuwa anamwambia nenda na usitende dhambi tena, kwa sababu yeye alipigwa, alidhulumiwa, akasulubiwa, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alijiona kuwa sawa na Mungu, si kitu cha kushikamana nacho, akakuwa kwa hali ya utumwa, akajifanya kuwa hana utukufu, kwa sababu mimi na wewe tupate wokovu. Aliacha kiti chake cha enzi, na ndio maana alijua kwamba vitu vyote anavyovifanya ni kwa sababu ya mwanadamu yumo ndani ya dhambi, amefungwa kwenye vifungo vya dhambi, akaja kutuponya, kutuokoa. Wokovu ni kitu kilicho namna hii, mfano wa kitu hiki. Kuna mtu anaweza akawa amezama ndani ya dimbwi la maji, akawa amezama kwenye kina kirefu cha maji, hapo akawa ameogelea mpaka akachoka, akawa hana msaada wowote kwa nguvu zake mwenyewe. Akaja mtu mmoja au kukaja kwa namna moja, akaokoka, akatoka kwenye hayo maji. Huyo ametoka, ameokoka, ameokoka kwenye kifo, amekuja kwenye uhai. Maana ilikuwa ni lazima afe, kwa jitihada zake asingaliweza, ilibidi aokolewe. Huo ndio wokovu.
Na sisi, mimi na wewe ndugu, tusingeweza kupona kwenye kiama siku hiyo ya jehanamu, siku hiyo ya mwisho, tusingeweza kupona bila huyu Mungu kuacha uungu wake, kuchukua hali ya sawasawa mimi na wewe, ili kuja kutufikia, kutuponya, kutuokoa, kututoa ndani ya dhambi. Maana twajua mshahara wa dhambi ni mauti, lakini watu wanajali sana huduma kuliko wokovu. Huduma ndugu, kuna watu ambao Yesu anasema watamjia kwenye siku hiyo, watamfikia kwenye siku hiyo kutaka wapewe mshahara wa kazi walioifanya, kutaka wapewe malipo, wapate thawabu ya ile kazi walioifanya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 ukianza mstari wa 21 mpaka 23, Biblia inasema si kila wasemao Bwana Bwana watakaorisi ufalme wa mbingu, ila wale wanaotimiza mapenzi ya Baba. Maana wengine watanijia siku hiyo kwamba Bwana, si tulitoa mapepo kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa unabii? Hapa anazungumzia kwa wale wanaosema kwa mapepo, tulitoa mapepo kwa jina lako, ni wenye karama, huduma ya uponyaji, watu wanaoponya kwa jina la Yesu, sio wale ambao ni waganga wanaotumia Biblia. Siongelei yao, naongelea watu wenye huduma wanaokubali kwamba ni Yesu, ambao hawakuchanganya na mzizi, watamfikia Yesu. Maana wale ambao wanatumia Biblia lakini wamekubali wanaushirika na shetani, hawezi kwenda kuomba thawabu kwa Yesu, maana wenyewe wanajielewa kwamba hawatumiki na Yesu. Hawa ni wale watu wanaojielewa kwamba wanatumika na Yesu, watamwendea Yesu siku hiyo kuomba ajira ya kazi yao, kutaka kupewa malipo ya kazi yao. Yesu atawaambiaje? Sikuwajua ninyi mliokula mali ya uzalimu, mliokuwa kwenye hali ya dhambi, mlijali sana huduma kuliko kuangalia wokovu, na likuja ili mwanadamu aokolewe. Mwizi uje na kuvunja na kuiba na kubomoa, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye, uokolewe, wokovu. Na haya ni maneno ya Yesu anamwambia Nikodemo katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na 17, kwamba ni wokovu malengo ya Yesu. Ndio maana katika huduma ya uponyaji kuna wokovu. Kuna watu wanaokolewa kwa sababu wameponywa. Alikwenda akaombewa na mchungaji, alikwenda akaombewa na mama wa maombi, alikwenda akaombewa na mhudumu fulani, akapona. Na alipopona akataka kujua habari za nguvu za uponyaji huo, akakuta zatoka kwa Yesu, akamkubali Yesu, akamfuata Yesu. Unakuta karama ya uponyaji nayo imeleta wokovu kwa mtu. Karama ya uchungaji inaponya watu kutoka kwenye hali ya mauti wa dhambi. Kumbe lengo ya karama zote tulizonazo ni wokovu. Kumbe huduma zote tunazozifanya katika hali hii ya kiroho ni wokovu. Lakini sasa nyakati hizi za hatari, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu wanakana, wanajifanya kuwa wataua, lakini wanakana nguvu za Mungu. Sioni haya kuihubiri Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ndiyo Paulo anasema watu wanakana nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Ni vigumu sana kumwambia mchungaji unatenda dhambi na akakubali kutubu. Ni vigumu. Ni vigumu kumwambia shemashi, kumwambia mwimbaji, kumwambia nabii, kumwambia mtu yeyote kwamba unatenda dhambi, mwimbaji, na akakubali akatubu. Ila atakuletea maandiko.
Atakuletea maandiko ya kutetea huduma alionayo, nafasi alionayo, jinsi watu wanavyomuona. Atatetea kile alichonacho, lakini ataangalia kwamba yeye kila anachokifanya wanachomwambia, ataangalia kwamba kinamfanyaje, kwamba kwa hali ya wokovu kinamwekaje katika siku hiyo, kinamfanyaje, kinamweka mahali gani. Unaweza ukamwambia, ndugu, unachokifanya si sawa, mwimbaji unavovaa si vizuri, mtu wa Mungu hawezi ukanyoa ndege, mtu wa Mungu hawezi ukavaa hivi, mtumishi hawezi akakaa hivi, michezo kama na hii hawezi ukacheza, kusikiliza miziki kama na hii sio sawa. Lakini atakuletea maandiko, hatakubali kwa sababu anataka kukuonyesha na yeye ni mtumishi kama wewe. Sio vibaya, sio vibaya kutaka mtu ajue kama wewe ni mtumishi, lakini wanapokukanya dhambi, chunguza wokovu, usichunguze huduma. Huduma unayo ndugu yangu, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe ni kuhani, wewe ni nabii, wewe ni namna yoyote unayoijua ya huduma unayoifanya. Lakini unapokuwa unahudumu, ujue Mungu atashuka kuwafanyia kazi walio wake. Mungu atashuka kuponya wewe wenye karama ya uponyaji. Ukiwaombea wagonjwa, Mungu atashuka kuponya walio wake. Unapohubiri, Mungu atashuka kufundisha walio wake, kuhubiri walio wake. Sasa wewe je, utawezaje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Ukidharau huu wokovu, utawezaje kupona? Utaendelea na huduma na Yesu atakufanyia hiyo huduma ili kuwasaidia walio wake. Lakini wewe ukikataa ule uponyaji ambao ni uponyaji wa kupona nafsi yako kutoka kwenye mshahara wa dhambi ambao ni mauti, kuachana na dhambi, ndipo Yesu atakwambia siku hiyo ambapo utamwendea kuomba ajira, nilikuwa sikujui wewe. Na hukuwajijua ulitumika kwa jina la Yesu. Maana wale watakaomwendea sio ambao walitumika na jina la Yesu lakini walikuwa wanaongeza magrigri. Ni wale ambao wanatumika na jina la Yesu peke yake. Watamfikia Yesu, Yesu atamwambia nilikuwa sikujui wewe. Petro alikanywa na Paulo. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya 21 kama sijadanganyika, Yesu anamwambia Petro, lisha kondoo zangu. Petro anapewa uchungaji. Kati ya mitume yote Petro anapewa uchungaji, lakini Petro anakanywa na Paulo kwa matendo ya Petro ambayo hayakulingana na upendo wa Yesu, hayakuonyesha mapenzi ya Yesu ndani yake. Paulo alipoyaona alimkanya waziwazi. Petro hakutetea, Petro hakujitetea, maana alijali wokovu. Alijali wokovu. Alijali wokovu. Ndiyo maana hata Yohana ambaye baadaye alikwenda Patmos anaandika kwenye waraka wa Yohana, tukisema hatutendi dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo. Anasema hivyo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa ule wa 8. Tukisema hatutendi dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo. Lakini anasema mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu yeye ni mkweli, yeye ni mkweli tena wa haki, ambaye atatuosha dhambi zetu zote na kutuosha na udhalimu. Kwamba atatuosha. Hata Yohana anajua kwamba sisi twatenda dhambi. Kwa nini amejua? Hana ujali wokovu. Anataka sana kuachana na matendo mabaya. Paulo anasema ole wangu mimi, katika kitabu kile cha Warumi sura ya 7 anasema ole wangu mimi, sura ya 6 na ya 7. Ni nani atakayenitoa? Anasema kwanza, sio kile ninachokitaka kukifanya, sio ni kile ninachokifanya, na kile ambacho sitaki kufanya ndicho kile ninachokifanya, sio mimi, ni dhambi iliyo ndani yangu. Kwa hiyo analia, anasema ole wangu mimi, ni nani atakayeniponya katika mwili huu unaonipeleka kwenye kifo, mwili huu wa mauti. Shukrani kwa Mungu aliyetenda haya katika Yesu Kristo. Lengo la Yesu ndugu, Lengo la Yesu sio kukufanya kuwa mtumishi tu, sio kukufanya kuwa mhudumu tu, sio kukufanya kuwa nabii tu, sio kukufanya kuwa mwinjilisti tu. Lengo la Yesu kuja, mimi anasema mwizi uja kubomoa na kuvunja, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tutawezaje kupona siku hiyo tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ndugu yangu mpendwa, hata Paulo alijua, anawaambia watu wa Korintho, nisiwe mtu wa kujitabisha bure, mwishowe nikakataliwa. Maana Paulo anajua, anakwenda Korintho anahubiri, anakwenda kule sijui wapi anahubiri, anakwenda Yerusalemu anahubiri, yuko Roma anahubiri, popote anahubiri, popote anapofika anahubiri, na miujiza inatendeka. Lakini anajua kwamba mwisho anaweza kawa mtu wa kukataliwa. Hata kama anafanya vile, anaweza kaja kawa mtu wa kukataliwa. Ndugu yangu, tutawezaje kupona tusipoujali wokovu namna hii? Unakuta, uangalie katika watumishi, kwa hali ya watumishi namna hii siku hizi, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho ambazo watu wanajifanya kuwa wataua, lakini wanakana nguvu za Mungu. Unaweza ukafanya ukamwambia mtumishi hii ni dhambi, atakachokifanya anakwenda Facebook Live, anafanya video YouTube, anamsema mtumishi yule aliyemkanya, watu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu naye akisikia anamsema huyu mwingine. Unakuta sasa kuna kuwa ugomvi wa mtumishi huyu na mtumishi huyu, huyu na huyu wanatupiana maneno, lakini ukichunguza hoja zao hazikamiliki. Hoja sio nzuri. Ndugu, unapokanywa dhambi, angalia wokovu, usiangalie huduma. Unapoambiwa ndugu, hapa umekosea, usiangalie huduma, angalia wokovu. Usiangalie cheo ulichonacho kwenye kanisa. Usiangalie nafasi ambayo watu wanakuangalia. Usiangalie jinsi watu wanavyokuita majina. Usiangalie unaitwa nani. Usiangalie watu wanakuchukuliaje. Jichunguze katika hali moja ya wokovu. Jali wokovu popote mtu anapokukanya kwamba hii ni dhambi. Mtu wa Mungu hawezi ukavaa hivi. Mtumishi hawezi ukanyolewa hivi. Mtumishi hawezi ukakaa hivi. Mtumishi hawezi ukasema haya. Mtumishi hawezi ukasikiliza hiki. Mtumishi hawezi ukaishi hapa. Mtu yeyote akikwambia hivyo, usiangalie utumishi, usiangalie huduma, usiangalie karama, angalia wokovu. Jali wokovu saa hiyo. Jiulize, kweli hiki anachokisema huyu, kama ndivyo nilivyo hivyo, hivi kweli nitapata kuokoka siku hiyo? Usipojali wa wokovu siku hii ya leo, ndugu, utawezaje kupona? Utawezaje kupona? Dunia inazidi kuelekea shimoni. Hali ya dunia na jinsi tunavyoona hali zote na majira yote tunayoishi sasa yaonyesha kwamba tunafikia siku hiyo. Siku hiyo tunaifikia. Bwana kawii kama jinsi tunavyozani, ila kwa kuvumilia kwetu ili tuifikie toba. Lakini sio kwa sababu ya watu wote hawajafikia toba kwamba dunia haitaisha, kwamba hiyo siku haitafika. Na kwambia ndugu, tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yesu akichelewa kurudi, mimi na wewe tutazikwa. Umeona watu wengi wamezikwa na wengine wanazikwa na wengine wamekufa mpaka siku hii. Lakini mpaka leo bado unatetea huduma, mpaka leo bado watetea uinjilisti wako, mpaka leo bado watetea nafasi yako ya uchungaji, mpaka leo bado watetea nafasi yako ya kwaya, mpaka leo bado watetea sijui uinjilisti wako, mpaka leo bado watetea unabii wako, mpaka leo watetea ukuhani wako, mpaka leo watetea sehemu yako, nafasi yako, lakini mpaka leo hauangalii huduma yako. Usipo Bwana asiporudi leo, akichelewa, Bwana akichelewa, na kuambia kwa miaka 200 ijayo, mimi na wewe tutakuwa tayari tumewacha mwili wa kufa, na siku ile ikija tutakwenda kuomba ajira. Tutakwenda kuomba ajira. Mwandishi mmoja wa wimbo Katika kitabu cha Tenzi za Rohoni anasema kwamba usiwe kama yule bwana mjinga alikwenda bila cheti cha kuingia kwenye harusi, akataka aingie cheti cha kumwonyesha Bwana. Bwana alipomtazama akakutwa hanacho, hana hicho cheti. Katika wimbo wa Tenzi za Rohoni, ndugu yangu, cheti cha kuingia uzimani ni wokovu. Ni wokovu. Ingelikuwa ni huduma, kusingalikuwa watu ambao Yesu atawaambia nilikuwa sikujui. Wao wanadhani Yesu anawajua, kumbe wamekwisha kuachana na wokovu. Yesu anawatumia kuwasaidia walio wake. Yesu anawafanyia kazi, ndio wale unasikia wao ni daraja. Yesu anafanya kazi ndani yao. Wanakutabiria kweli, mambo yanatokea. Wanakubiri kweli na wanaacha dhambi, lakini wao hizo dhambi hawawezi kuziacha. Wana mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu iletayo wokovu ndani yao. Wanakana, hawataki uambie mtumishi umefanya dhambi. Wanajifanya wao hawafanyagi dhambi. Kuna watu ni watumishi wa Mungu, wanajifanya watakatifu, yani ni watakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Yani ni watakatifu, wako kiroho kuliko Roho Mtakatifu. Kuna watu wako hivyo. Ni vigumu. Kwanza unapoona jinsi walivyo ni vigumu, unajiulizia huyu hata kwenye umati wa watu unajiulizia nitaanzaje kumsalimia shalom, Bwana Yesu asifiwe, nini? Nitamwendeaje? Yaani ni watakatifu kushinda Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inasema sisi sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu. Unapoambiwa mtumishi, hii ni kosa, ujue umetenda dhambi, umepungukiwa na utukufu. Tubu, angalia wokovu, achana na mambo ya kutetea sehemu yako, achana na mambo ya kujitetea. Watumishi wengi wanajitetea kwa sababu tayari wameshajulikana, tayari wana majina, tayari ni watu wenye, yani vipaji vyao, karama zao zimekuwa juu na watu wanawatizama kama kioo, kumbe wana vitu ndani yao. Ndugu yangu nakwambia, utawezaje kupona usipojali wokovu mkubwa namna hii? Utawezaje kupona? Siku hiyo utakwenda kutaka kupewa ajira, lakini hautopewa ajira. Na watu wengi wako hivyo. Jiangalie, usiangalie sana sehemu yako. Jali wokovu. Wokovu ni kitu muhimu sana kwa mtu anayejiita Mkristo, mtu wa Kristo, Mkristo, mfuasi wa Kristo. Wokovu ni kitu cha muhimu, maana huyo Kristo alikufa kwa sababu mimi na wewe tupate uzima. Na uzima huja katika wokovu. Uzima hauji katika utumishi. Uzima hauji katika hali ya kutumika. Uzima hauji katika karama. Uzima unakuja ndani ya wokovu. Kuna mtu ambaye hakujali wokovu, Samsoni. Na pale ambapo hakujali wokovu, aliendelea kupigana, aliendelea kutetea Israeli, aliendelea kupiga Wafilisti. Samsoni alipumzika Gaza, alipumzika Sorek, alipumzika Timna. Usharati na Samsoni, Samsoni na usharati. Na huku anang'oa milango na makomeo, anatoka ndani ya nyumba ya Kaaba. Lakini Roho wa Bwana akamshukia na anafanya uzinzi, anatoka kwenye uzinzi. Ni mzinzi huyo, hajatubu. Roho wa Bwana akamshukia, akang'oa mlango, akapeleka, akapandisha kwenye mlima, mlango ambao ulikuwa unasukumwa na watu 20 wanaume wapatao zaidi ya 20, lakini akaubeba begani akupeleka mlimani kuonyesha ubabe. Lakini alishindwa kutubu. Hakujua kwamba Bwana aliweza kwisha kumwacha siku moja ambayo walimkata nywele. Bwana alimwacha, hakujali wokovu. Na pale neema ya Bwana ilipomjia, akaukumbuka wokovu, akaomba msamaha, na Roho wa Bwana akamshukia mara moja tu. Aliomba mara moja tu ya mwisho. Nakwambia, jali wokovu, jali wokovu, jali wokovu ndugu. Utumishi na dhambi Unadhani utaendelea hivyo? Kuna watumishi wanaendelea na dhambi zao. Ukimwambia hii ni dhambi, mchungaji aishi hivi, mmepata kwazo, unatengwa na kanisa. Ukimwambia mwinjilisti auishi hivi, unapata kwazo, unatengwa na kanisa. Ukiambiwa mwenye kwaya auishi hivi, unapata kwazo, unatengwa na kwaya. Ukimwambia kondi hauwezi ukafanya hivyo, unatengwa kwenye kwaya, unafutwa kwenye kazi yoyote ya kanisa. Ni kwa sababu hawataki kuacha dhambi zao. Wanaendelea na dhambi na utumishi wao. Wanadhani Bwana atawavumilia. Ipo siku, ile siku ambayo Bwana atakwambia nilikuwa sikujua wewe. Sitamani ikufikie hivyo. Ndugu yangu, jali wokovu. Unapokanywa dhambi, jichunguze ndani yako. Je, wajali wokovu au wajali huduma? Wajali wokovu au wajali huduma? Biblia inasema watoto wangu wadogo, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye anatuombea juu ya dhambi zetu, maana anatupatanisha na Mungu, na si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali ni dhambi za ulimwengu mzima, ulimwengu wote Yesu anawaombea. Ndugu yangu, umetenda dhambi, umepungukiwa na utukufu. Usiangalie huduma, usiangalie karama, usiangalie cheo ulicho nacho. Kwa maombi, kwa kanisa, popote pale, usiangalie cheo ulicho nacho, angalia wokovu. Tubu. Tunaye mwombezi kwa Baba, mpatanishe Kristo Yesu, mwanadamu Kristo Yesu, huyo ambaye ni Mungu aliyevaa wanadamu, atatupatanisha, atatuombea dhambi zetu, atakuombea ndugu. Jali wokovu. Wokovu ndicho cheti kitakufikisha kwenye uzima. Usikane nguvu za Mungu, ukawa na mfano wa utaua, watu wakakuona mbele ya ulimwengu. Watu sisi watumishi tunaonekana tumeaminika, lakini tunachovifanya ndani yetu tunajijua. Ndugu yangu, tubu, tubu dhambi zako, usije ukawa daraja ya watu wengine. Nina imani umenielewa, nina imani umenisikia. Mkristo yeyote, usiangalie huduma uliopewa na Bwana kuifanya tu, ila kitu muhimu zaidi ni wokovu. Huduma unafanya baada ya wokovu, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini anasema ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini. Ndugu yangu, aminiaye na kubatizwa ataokoka. Ukishaamini umeokoka, ndipo ishara zinakuja, ndipo huduma inakuja, ndipo kazi ya Bwana inakuja. Kwa hiyo kumbe kitu cha kwanza ni wokovu. Jali wokovu, angalia wokovu ukoje na Mungu. Dhambi zetu ndizo zinazotutenga na Bwana. Kama uko mbali na Bwana, kama umekwisha kuambiwa na watu kadha wa kadha kwamba hiki unachokifanya si kizuri, nakusihi kwa upendo wa Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, uweze kutubu. Yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Atakusamehe na atakuosha na dhambi zako. Atakuosha, atakuosha. Zilikuwa nyekundu kama bendera, kama damu, atazisafisha zikawa nyeupe kama theluji, kama snow. Ndugu yangu mpendwa, na imani umepata kunielewa. Nilitaka nikukumbushe kwamba wokovu ni kitu muhimu sana kuliko huduma. Nashukuru, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ngoja tuombe. Nakushukuru Yesu Kristo kwa neno hili, kwa upendo wako na neema yako. Roho Mtakatifu wako azidi kunena nasi, azidi kufafanua na kupambanua zaidi kuliko haya ambayo tumeyasikia. Nina imani utakuwa pamoja nasi, amani na uwepo na upendo wako upate kuenda na familia ya ndugu huyu, mtazamaji huyu, msikilizaji huyu. Pata kumponya, msaidie Bwana kwa yale yote ambayo ni mahitaji ya mwili na ya kiroho zaidi. Upate kumsaidia, muwezeshe, muongeze imani, upate kumsaidia Yesu asije akaweza kuanguka. Nina imani utatuwezesha na kujali wokovu kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Amina. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na Bwana awe pamoja nawe pia. Amani ya Bwana isikose kuambatana na wewe siku zote za maisha yako. Tutazidi tena Bwana akipenda, katika jina la Yesu Kristo, na iwe hivyo. Amina.